Kushtua.
Ndugu waandishi wa habari na wananchi kwa ujumla, hapa kumetokea tukio la ajali ambalo limehusisha treni na dereva bodaboda. Kwa lugha ya kitaalamu ni kwamba huyu dereva wa pikipiki ameigonga treni. Hii treni ya namba HDTC 6 iliyokuwa inaendeshwa na Shabani Abdul mwenye miaka 35 ilikuwa ikitokea Dar es Salaam kwenda Mwanza, na imetoa tahadhari zote, imepiga honi, lakini mwendesha bodaboda huyu Jackson Shukuru mwenye miaka 19 mkazi wa Kionda ambaye alikuwa anaendesha chombo chake MC 997 CXS, aidha hakusikia au labda alipuuzia, na mwisho wa siku basi hii treni akawa amekutana nayo na amefariki. Ametambuliwa na saizi maiti inapelekwa pale hospitalini kwa ajili ya hatua zingine za uchunguzi. Chanzo ni kule kutozingatia sheria za usalama barabarani, na hasa kwenye maeneo haya ambayo kuna makutano kati ya barabara pamoja na hii barabara ya treni.
Jina naitwa Mkaguzi Emmanuel Luchieng, ni kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Morogoro. Leo mnamo wa saa 8:50 tulipokea wito wa maokozi ambayo ilihusisha ajali ya bodaboda moja aliyepata ajali kutokana na treni ambayo ilikuwa inapita kwenye njia yake. Basi baada ya kupata ile taarifa haraka sana tuliweza kufika eneo la tukio pamoja na askari wangu kwa ajili ya kufanya shughuli ya maokozi. Tunashukuru kwamba askari walikuwa wako timamu vizuri, pamoja na kwamba kulikuwa na changamoto, na tuliweza kushirikiana na dereva wa treni ambaye anaitwa Bwana Shabani kwa kuweza kusogeza ile bewa, ambayo baada ya kusogeza kidogo bewa tuliweza kuweza kumtoa bwana mtu aliyepata hiyo shida, na nishukuru kwamba imefanyika vizuri na tayari tumeshaweza kumuokoa na tayari wamempeleka kwenye hatua zingine za kihospitali zaidi au kwenye sehemu ya kuhifadhi miili. Hivyo niseme kwamba hili limetokea na kweli tumethibitisha, na ni jambo ambalo limetokea hapa maeneo ya Morogoro, mitaa ya Pepsi hapa. Naam.